Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya na nimeweza kuyafanyia utafiti. Niruhusu kwanza nimshukuru Asha Mohamed kwa datas pamoja na kahawa. Vile vile wapenzi watazamaji, siku ya Jumatatu niliweza kuambia kwamba tarehe 4 Novemba niliweza kuambia kwamba nilianza kuvalia hizi kwa sababu ya matatizo ya macho. Ninamshukuru sana Madam Jane kutoka Marekani kwa kuweza kutununulia miwani ambayo imeweza kupimwa. Mwenyezi Mungu akubariki, penye umeweza kutoa ziweze kurudi. Macho yamekuwa yakinisumbua, hatimaye Mwenyezi Mungu ameweza kuguza mmoja wa shabiki zetu. Karibu tusonge mbele, tusije tukapoteza wakati, tuzungumze mawili matatu yale ambayo yametendeka hapa nchini. William Ruto, rais wa taifa la Kenya, mnamo tarehe 4 Novemba mwaka 2024 ameweza kusomewa kwenye mitandao ya kijamii na Wakenya vikali sana baada ya kuweza kutoa kauli ambayo ilionekana kwamba alikuwa anamdunisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kumsifia sana naibu rais mpya Kithure Kindiki. Unajua, niliwaeleza kwamba sasa hivi venye Kindiki ameingia mamlakani, serikali itajaribu kutafuta visingizio kuhakikisha kwamba wanaharibu jina la Gachagua na kuhakikisha kwamba wanamsifia Kithure Kindiki aweze kuonekana kwamba yeye ni malaika mpya ambaye ameweza kuleta ukombozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 4 Novemba mwaka 2024, Supreme Court ilikuwa inasherehekea miaka 12 tangia ilipoweza kuanzishwa katika taifa letu la Kenya. So Rais Ruto, Kithure Kindiki, Musalia Mudavadi, Kimani Ichung'wah na wengine wakaweza kualikwa kwenye ile karamu ya mahakama ya upeo. Na William Ruto alipoweza kupewa nafasi, alianza kumsifia Rigathi, yani alianza kumsifia Kithure Kindiki, huku kwenye ile statement ambayo aliweza kuitoa akaonekana kwamba anamdunisha Rigathi Gachagua kama mtu ambaye hakukuwa na umuhimu katika serikali yake. Na hilo ndilo naomba tuweze kuliangazia, tulijadili kwa undani. Tuone, je, huyu mtu ambaye wanaona ni malaika ameweza kuingia ndani ya serikali, ni mangapi ambayo yameweza kubadilika tangia alipoweza kuingia serikalini siku ya Ijumaa? Tuweze kuona, je, mahala ambapo alikuwa na hudumu alileta umuhimu, aliweza kubadilisha nini? Na vile vile tuweze kuona, je, huyu mtu ambaye William Ruto anadunisha Rigathi Gachagua ni kweli alikuwa mbaya? Siku ya Jumatatu tarehe 4 Novemba 2024, Ruto akasema hivi: I now have a good deputy. Sikiliza, I now have a good deputy, a professor. Maybe he will help educate me when we have some time. Yani Rais Ruto anatuambia kwamba sasa hivi yuko na naibu rais mzuri. Gachagua mwenye alikuwa mamlakani kipindi kile alikuwa mbaya. Sasa kama Gachagua alikuwa mbaya, mbona basi akaweza kumchagua kipindi cha kampeni? Sometimes tuache kubebwa akili, wapenzi watazamaji. Hawa wanasiasa wasitubebe akili kwa kutaka kutuosha akili. Anasema tu kwamba Gachagua alikuwa mbaya, Kindiki sasa hivi ni mzuri. Na furthermore yeye sasa yuko na masomo, Rigathi Gachagua hakukuwa na masomo. Eti kwamba Kindiki yeye yuko na masomo, ni profesa wa sheria, ataweza kumfunza William Ruto sheria. Kumaanisha William Ruto anajaribu kusema kwamba yale makosa yote ambayo alikuwa anayafanya ni Gachagua alikuwa anamwambia afanye. And now that ameweza kupata profesa, ataweza kumwambia asifanye makosa. Do you think William Ruto anaweza akaambilika kweli?
Ruto mwenye hawezi akasikiliza la mshauri wake, do you think ataweza kusikiliza lake Kithure Kindiki? Wananchi wameweza kumwambia kwamba sometimes ni heri ukuwe na naibu rais ambaye hana masomo mengi. Sometimes niliweza kuona Wakenya wengine wakimwambia, unajua aje ladies and gentlemen, eti masomo sio hekima. Unaweza ukawa kwamba uko na masomo lakini hauna hekima. Unaweza ukawa na masomo lakini haujui kuongoza. Wakenya wengine wameweza kumwambia hivyo kwamba unaweza ukamdunisha Rigathi Gachagua eti kwamba hakukuwa na masomo sana, lakini Gachagua alikuwa na hekima. Wakenya wanamsomea moja kwa moja hivyo. Education is not everything. Wisdom matters a lot. Huyu ni Mkenya mwingine ameweza kumwambia. Tell Ruto that leadership is not measured by academic qualification. Let him not share his ignorance. He should discuss those with his cabinets. Huh? Now that William Ruto wants to tell us that Gachagua was so bad and corrupt, so much so that the president became very lonely and could not discharge his duties and deliver his promises to the country. So Professor Kithure Kindiki is the savior. William Ruto anajaribu kutuambia eti kwamba ile miaka miwili Gachagua alikuwa anamwambia afanye hivi vibaya. Ladies and gentlemen, let me tell you, kuna watu ambao kipindi ambapo Rigathi aliweza kuondolewa na Kithure Kindiki akaweza kuingizwa ndani, watu walifikiri kwamba Kenya imeweza kupata mwamko mpya. Wengi waliweza kufikiri kwamba Kenya has gotten a new dawn, eti tumeweza kupata mwamko mpya. Let me tell you, ladies and gentlemen, Ruto is claiming that he got a real sense in his government. Yaani anataka kutuambia eti kwamba ameweza kupata mtu ambaye ni mzuri katika serikali yake. But ladies and gentlemen, do you think Kithure Kindiki ni mtu mzuri? Kindiki, the deputy president, was there and he oversaw the Gen Zs killed by the police. Alikuwa pale akitoa maamuzi, akitangaza maandamano ya Gen Zs kwamba ni haramu. Alikuwa pale kipindi ambapo polisi walikuwa wanawaua wananchi kwa kuweza kuwapiga risasi. Alikuwa pale kama waziri wa usalama wa ndani kipindi ambapo Gen Zs walikuwa wanatekwa nyara. Sometimes tusibebewe akili. Sometimes tusibebewe akili, wapenzi watazamaji. Tusibebewe akili eti kwamba sasa Kenya imeweza kupata mwamko mpya, ili hali mtu ambaye tunaambiwa kwamba ni mwamko mpya alikuwa kwenye wizara ambayo Gen Z walitekwa nyara, wengine waliweza kupigwa risasi wakaaga, wengine wakaumizwa. Mpaka siku ya leo there is no accountability that has been done. Mpaka leo hakuna uchunguzi ambao umeweza kufanyika na walioumia kuweza kupata haki. No, mtu asiwadanganye eti sasa tumeweza kupata mwamko mpya eti kwamba Gachagua alikuwa mbaya, Kindiki ni mzuri. Kama Gachagua alikuwa mbaya, hata William Ruto alikuwa mbaya. And that is the reason as to why mpaka Kithure Kindiki ni mbaya. Kipindi ambapo William Ruto anasema eti kwamba Rigathi Gachagua alikuwa mbaya na sasa ameweza kumpata naibu rais mpya. Umeweza kusikia hapa akisema kwamba now have gotten a good deputy president. Let me ask you, ladies and gentlemen, we are just arguing. Maybe nimeweza kuongea vibaya, unaweza ukaniambia kutoka kwa kipindi chake, kutoka kwa kitengo cha commenting section. Rais Ruto anasema eti kwamba ameweza kupata naibu rais mpya na Gachagua alikuwa ni mbaya. Sasa kipindi ambapo Gachagua alikuwa ni mbaya, Ameweza kumpata naibu rais mpya. Je, matatizo ya Wakenya yameweza kutatuliwa? Kipindi ambapo anatuambia tu kwamba Gachagua alikuwa ni mbaya, ndio. Maybe alikuwa ni mbaya kulingana na yeye. Anataka kutuambia kwamba yale mabaya yote ambayo yaliweza kutendeka kwa serikali ya Kenya Kwanza ni Gachagua aliweza kufanya. Kama Kindiki ni mzuri, matatizo ya Wakenya yameweza kutatuliwa. Hii bima mpya ya afya ambayo waliweza kuondoa NHIF wakaleta SHA ama ukipenda SHIF. Je, hii bima mpya ambayo imekuwa makwama, wagonjwa wawezi wakaenda hospitalini wakatibiwa, imeweza kuundwa sasa, imeanza kufanya kazi? Matatizo ya Wakenya wameweza kutatuliwa kama Kithure Kindiki ni mzuri? Kuna hawa health promoters UHC ambao wanapita pita kwa kila county, is it kila county or kila constituency, wale ambao wanabeba vitu fulani kwa mgongo, health promoters wamekuwa wakifanya kazi for around 6 months. Wamekuwa wakilipa mshahara nusu, wakilipwa mshahara nusu. Sasa kipindi ambapo Kindiki ameweza kuingia mamlakani, wameanza kulipwa mshahara ambao ni full. Kipindi ambapo Rais Ruto anatubebea kile akituambia kwamba Gachagua alikuwa ni mbaya, ladies and gentlemen. Mfumo wa kuweza kudhamini masomo ya vyuo vikuu, University Funding Model, imeanza kufanya kazi. Kipindi ambapo anatuambia kwamba Kithure ni mzuri, Gachagua ni mbaya. So anataka kutuambia kwamba University Funding Model ilikuwa mbaya kipindi ambapo Gachagua alikuwa mamlakani. So kipindi ambapo Kithure ameweza kuingia, imeanza kufanya kazi kweli? Angalia university kama ya Moi, it has collapsed, wamefunga because mtu yetu aliweza kuwekwa asimamie. Aenda angalia university, Moi University of Eldoret imefungwa because waliweza kuleta mtu yetu asimamie, it has collapsed. So kipindi ambapo wameweza kuleta professor kama deputy president, has it been reinstated? Imeweza kurejeshwa? Wakulima wanalia. Tumeweza kuona kahawa ikididimia. Tumeweza kuona wakulima wa miwa wakilia. Je, kipindi ambapo Gachagua ameweza kuondolewa, Kindiki ameingia, sasa hawa wakulima wameanza kufaidika? Let me tell you ladies and gentlemen, msitu ni ule ule, nyani ndio wameweza kubadilishwa. The forest is the same, but the monkeys, one of them has been changed. Mateso ni yale yale. Eh? Matatizo ambayo tunapokea sasa hivi, ambayo tunazidi kupitia sasa hivi, tulikuwa bado tunayapitia kipindi ambapo Gachagua alikuwa mamlakani kama naibu rais, na bado sasa hivi tunazidi kuyapitia. Yes. Yes. Wewe tangia Kindiki alipoweza kuingia mamlakani, umeweza kuona serikali ikiacha kukopa? Haijaacha kukopa madeni kutoka International Monetary Fund. And in fact, serikali imeweza kupokea around 76 billion. Kipindi ambapo Kindiki ameweza kuingia mamlakani, si bado tumeweza kuona wanataka kuleta Finance Bill 2024-2025 ambayo iliweza kutupiliwa mbali. Akina mama zetu, baba zetu ambao wanafanya kazi maybe Canada, USA, Katari, Saudi Arabia, Lebanon, serikali inataka kuleta ushuru wa kuwatoza kila mwaka. Sasa wanataka kutuambia eti kwamba Gachagua ndiye alikuwa mbaya. Kindiki akiingia mamlakani mambo yameanza kukaa mazuri. Mazuri wapi? Nothing new, ladies and gentlemen. The forest is the same. The monkeys, one of them has been changed. Tusije tukabebewa akili eti kwamba sasa Kindiki ni mzuri kushinda Gachagua. Kama Gachagua alikuwa mbaya, kumaanisha kichwa ambaye ni Ruto hata yeye alikuwa mbaya. Unanielewa wapenzi watazamaji? Number 2, William Ruto claimed that for the past 2 years he has been left lonely in the government. Eti aliweza kuachwa yeye peke yake katika serikali ya Kenya Kwanza kutetea miradi ya serikali. Ndio huyo hapa aliweza kuzungumza tarehe 1 akisema kwamba my dear Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and the cabinet secretaries to speak about the things we are doing. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, programs, and what we are doing. You are eloquent and intelligent, my brother. I'm confident you will do that which I have missed for the last 2 years. Ladies and gentlemen, unajua nimeweza kuunda hii kanda ili tusibebewe akili na viongozi ambao wako kwenye mamlaka. Viongozi wa Kenya kwisha wasitubebea akili. Anatuambia eti kwamba Gachagua aliweza kumwacha yeye peke yake kwa serikali akijaribu kusukuma miradi ya serikali. Let me ask you, ladies and gentlemen. Kipindi ambapo William Ruto anasema eti kwamba Gachagua aliweza kumwacha yeye peke yake akisukuma miradi ya serikali. Let me give you examples. Si Gachagua alikuwa kipindi ambapo serikali ilikuwa inatia sahihi mradi wa mafuta wa G2G, mradi wa mafuta wa Kenya na Saudi Arabia G2G. Si Gachagua alikuwa karibu na William Ruto, na Gachagua hakuweza kusimamisha huo mradi usifanye kazi. Kipindi ambapo William Ruto aliweza kusaini Adani, kwanza kabisa aliweza kuzungumza kwenye cabinet secretary. Si Gachagua alikuwa pale? What is he trying to say to us that Gachagua aliweza kumwacha yeye peke yake? Kipindi ambapo Wakenya walianza kupokezwa fake fertilizers, kipindi ambapo serikali ilianza kukopa madeni mengi, si Gachagua alikuwa pale? Si Gachagua amekuwa akitetea William Ruto akisema wananchi wapewe William Ruto muda afanye kazi. Si nimeona Gachagua amekuwa akitetea William Ruto. What is it that now William Ruto is claiming that Gachagua left William Ruto alone in the cabinet secretaries? Tusibebewe akili. Kenyans tumeweza kuchanuka, ule upuzi wa kubebewa akili tumeacha. Kama Gachagua na William Ruto waliweza kukosana, hawakuweza kukosania mambo ya wananchi. Maybe waliweza kukosania mambo personal issues, wao wenyewe wanajua. Nanielewa? If you are expecting change in this Kenya Kwisha regime, eti sasa Kindiki ameweza kuletwa mamlakani, maneno mazuri yatakuja. Ngo? Kama unaongojea mambo mazuri yaweza kutendeka kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwisha, unajidanganya. Nimekuwa nikiwaambia kwamba msitu ni ule ule, nyani ndio wameweza kubadilishwa, mmoja wao ndio ameweza kubadilishwa. Kama serikali iko na tatizo, mtu mwenye yuko na tatizo ni Rais William Ruto na wala sio deputy president. Mtu mwenye anaamua ni rais, alafu deputy president anamsaidia kuzungumza yale ambayo umeweza kuamua. So haya maneno ambayo William Ruto anatuambia kwamba oh, sijui serikali ilikuwa karibu kudidimia juu ya Gachagua, hakuna kitu kama hicho. William Ruto ndiye amekuwa akiamua hayo mambo yote, asiwekee mtu yeyote lawama. Hii serikali, don't expect new things from here. Hakuna kitu kipya ambacho kitatendeka. 2027 watarudi wawaambie kwamba taifa haliwezi likabadilika chini ya miaka 5. Tuongeze miaka mingine 5 tuwafanyie kazi. Hakuna kazi. Hawa watu ni wezi, wanataka kuiba. Wacha nikupe wasia wa mwisho. Kata ID, kata kitambulisho. Kitambulisho kikija, register kama mpiga kura. 2027 tufanye mabadiliko. See you in the next video.
Wewe unahisi kwamba katika serikali ya Bwana Ruto kuchaguliwa kwake Kithure Kindiki kutasaidia chochote? Kutasaidia chochote kweli? Do you think that by Kithure Kindiki being sworn in, by Kithure Kindiki sworn in as the deputy president, now Kenya has gotten a new dawn? See you in the next video. Asanteni sana.